Ikifa, roho yake haitaenda mbinguni. Ikifa inakufa, lakini wewe ukifa roho yako itaenda mbinguni. Lakini nyama ikifa inakufa tu, roho haitaenda mbinguni. Lakini iliumbwa na mwili, lakini haikupewa nafsi, haikupewa akili. Akili ilipewa mwanadamu, nyama haikupewa akili. Lakini kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya nyama. Kifaransa wanasema instinct. Sasa nilijaribu kutafuta Kiswahili sikupata kabisa. Instinct. Yaani kufahamu, labda wasomi wanaweza kutusaidia hapa. Instinct. Yaani kitu kama cha kufahamu. Mama utatusaidia? Wasomi watusaidie hapa. Ni Kiswahili watu ndicho Mungu aliweka ndani ya nyama. Hakuweka akili. Aliweka kitu cha kufahamu. Nyama inaweza jua huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Sinajua mtoto nyama. Lakini haikupewa akili. Kwa sababu gani? Nyama inatembea uchi mbele ya mama yake, mbele ya baba yake. Ambaye anaficha uchi ni mtu ambaye ana akili. Nyama inatembea na mtoto, nyama inatembea na baba. Ni kweli ama uongo? Sasa mwanadamu nani anatembea na baba yake? Eh? Nani anatembea na baba yake? Wapo? Nauliza, wapo? Lakini ina maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezi wezekana. Kwa sababu mwanadamu ana akili. Lakini nyama kwa sababu haina akili, hivyo vyote anavitenda. Sababu haina nafsi. Vile vitu vitatu ambavyo viko ndani ya nafsi havimo ndani ya nyama. Na ndio tofauti wa mwanadamu na nyama. Sasa wewe Mkristo, mwanaume, mwanamke, kama unatembea uchi, kama unavaa mivalio ya aibu, uko sawa na nyama. Tuko pamoja? Kama unatembea uchi, kama unavaa mivalio ya aibu, uko sawa na nyama. Hauna nini? Hauna akili. Yaani ndani hamuna utu. Sio mimi, Biblia ndio inaandika. Ndani hamuna utu. Lakini yule ambaye anaongozwa na Mungu lazima akubali mapenzi ya Mungu. Lazima. Lazima akubali mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mkristo lazima asimame kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sitiri mwili wako. Jiangalie. Tunza mwili wako. Lakini kimbia aibu.
Lazima tuwaambie mambo yote. Nishawahi kuona kuna baadhi ya watu wengi wanavaa mivalio zaidi wa mama, tuseme hivyo, tutawasema. Kuna nguo ambazo huwa wanavaa haina mikono, tuseme haina mikono, sawa, ni mifupi, lakini akifanya hivi makwapi iko wazi. Sasa unakuta nywele zimejaa humu. Kwa nini? Na hata ona haya, kila sana anapandisha makwapa, kila sana anapandisha makwapa, unamuonyesha nani nywele zako? Lazima ujisitiri, ujiangalie, niko namna gani, naweza simama namna gani mbele za watu na watu wanione niko mtu. Lazima hiyo maswali ya Mkristo. Mwimbaji anaimba nyimbo za wokovu namba ya 131, ule ile mwisho wake inasema, mimi Mkristo ni neno nzuri la kufariji moyoni mwangu. Ni neno nini? La kufanya nini? La kufariji moyoni mwangu. Ukristo uko ndani ya moyo. Linanitwaa juu ya huzuni, nipumzike kwa Mungu wangu. Sio? Tumalizie. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena kwa raha kuu, nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Na sio wamama tu, hata wababa wanakuza nywele ndani ya makwapa, na anavaa mvalio ambao sio sahihi mbele za watu. Kwa hiyo usihangaishe watu na harufu yako ya makwapa. Tunza mwili wako, jiangalie, ogopa Mungu, usihuzunishe wengine. Kwa hiyo Ukristo unakaa ndani ya moyo, na kwa sababu unakaa ndani ya moyo, ni lazima tuwe tofauti na nyama. Nyama ilipewa mwili, nyama ilipewa roho, lakini nyama ikupewa nafsi, na pia nyama ikupewa akili, nyama ikupewa utu. Lazima tuwe tofauti na nyama, tusimame kama Wakristo, tuongozwe na neno la Mungu. Jiangalie katika maisha yangu, niko hali gani? Ninasimama vipi mbele za watu? Je, watu wataniona namna gani? Kwa huu mwenendo wangu watu watanisikia namna gani? Ni lazima tusimame imara, tuache kuiga, tusifuate mambo ya kuiga. Wana wa Israeli walipofika pale Herode, walijiingiza mambo ya hatari, wakaanza kuzini na wana wa mfalme, wakaanza kuabudu miungu, lakini Mungu aliwachapa ni hatari. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tuache kuiga. Tuseme mfano leo, Mama Uzia, simama kwanza. Wewe usimame. Unaona umri wa ule mama. Sasa umri wa ule mama kwetu au kwa asili yetu sisi, atoke na kaptula nje, watu watasema nini? Amuinda. Hiyo ni kweli. Asante mama, kaa chini. Lazima watu watamshakia, sababu ni jambo ambalo haliwezekani. Mama kutoka na kaptula nje, hilo haliwezekani. Mwana wa mbocha.
Mwana mbochi yule, mwana mbochi mambochi atoke na kaptula, lazima watu watapiga hata masimu, sababu haiwezekani hiyo kwa mwanadamu Mkristo kama Mkristo. Lazima Mkristo asimame imara, tuache mambo ya kuiga, lakini huku ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Nawaambia leo hii nchi ambayo tumo leo Marekani ndio nchi ambayo inaongoza ulimwengu, na ndio muna kila kitu kiovu, na ukifuata hii hali hapa, mbingu hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu hautaiona, mbingu hautaiona, mbingu sitaiona. Tusikubali, tusimame imara. Huo ni tofauti wa mwanadamu na mnyama. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema leo neno letu utofauti wa mwanadamu na nyama. Tukasema mwanadamu aliumbwa tofauti na viumbe vingine. Viumbe vingine viliumbwa kwa neno tu, lakini mwanadamu Mungu alikaa chini, mwanadamu akapewa mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo angalia maisha yako, uangalie maisha yako. Je, mimi niko namna gani? Tunza mwili wako, tunza nafsi yako, tunza roho yako. Ipo siku tutaenda huko. Kuna mahali ambapo tumeandaliwa sisi wote. Yule ambaye atasimama imara, hapana genge, hapana, au karamusi wa kinywa, hakuna. Yale unayoyafanya ambayo katika mapenzi ya Mungu ndiyo ambayo itakufikisha. Kwa hiyo lazima wachungaji wawe macho, wachungaji wasiogope, wasiogope mtu, hapana. Tukisoma kitabu, tumalizie na kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari 20. Sura ya 5 na mstari wa 20. Timotheo wa kwanza. Aliye karibu asome kwa haraka. Wapo tayari? 5 na 20. Timotheo wa kwanza inasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ili na wengine waogope. Wale wanaodumu kutenda dhambi, ambao hawajui utu wao, lazima wakemewe mbele za watu, sababu wengine waogope. Lakini tukiwa kimya, tutageuza kanisa kuwa baa. Kila mtu atapenda aje jinsi anavyotaka. Kila mtu lazima aje vile anavyopenda. Kama ni mama mzazi anakuja na valea kimono na triko tu anaingia kanisani, mrudishe asiingie. Shemasi rudisha. Kama ni wachungaji wakemee Vizuri, sababu unaenda mahali patakatifu, sio mahali pa kuchezea, ni mahali patakatifu. Lazima uje umevalia vizuri, mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wako na wajibu wangu tujiangalie, tuangalie miili yetu, tuangalie nafsi zetu na tuangalie roho zetu.